Ndo hawa na hawa ndo wale, na wanatumia nyota, mmoja nyeusi, mwingine nyekundu. Na cha mwisho, mtego wao ni nyota nyekundu. Toka, toka.
We nini?
Hujamwona mtu amepita hapa?
Acha utani bwana Masa, mtu akutoka wapi wakati tupo wawili mimi na wewe?
Kweli mtu amepita hapa.
Itakuwa ni mawenge yako bwana, hata kama kijiji chetu cha moto, lakini sio kwa staili hiyo.
Sio mawenge yangu, kweli mtu amepita hapa nyuma yetu.
Hebu acha mimi nichote maji bwana, wewe endelea kusema mtu mtu hivyo hivyo.
Nini?
Mkono.
Mkono uko wapi pale?
Ina maana hujaona mkono?
Mimi sinaona maji kabisa yale.
Haki ya Mungu nimeona mkono tena una damu.
Basi mimi naona leo tuna mawenge wote. Yaani mimi naona kabisa yale ni maji, unasema mkono. Hebu ngoja mimi nichote maji tuondoke.
Lucy, nimekuita hapa, nataka nipate uhakika kutoka kwako kuhusu wale vijana walioingia hapa kijijini. Kati ya wale vijana wawili, mmoja una mahusiano naye. Je, ni kweli?
Hapana dada, mimi sina mahusiano na kijana yoyote hapa kijijini.
Kumbuka, mimi ndo niliyetangulia kuzaliwa. Na kama unanidanganya, sawa. Ila kama ni kweli, naomba uachane naye haraka sana. Sijui umenielewa?
Sawa dada, nimekuelewa.
Kama umenielewa, naomba uendelee na shughuli zingine.
Mke wangu, unaenda wapi mke wangu?
Mume wangu, naelekea kwa rafiki yangu Martha.
Sikia nikwambie, chochote unachotaka kukifanya mimi najua, na ukiendelea kufanya nitakachokufanya utaniona mimi ni mbaya.
Karibu.
Asante. Mtaalamu, tuna shida.
Mwenye shida sio wewe, ni huyu mama. Zungumza na kusikiliza.
Ni kweli mtaalamu, kuna changamoto nyingi nazipitia kwenye ndoa yangu, hususan huyu mtoto.
Acha. Mmeo yuko wapi?
Ameenda kazini.
Kwa sasa endelea kuamini kile unachokiamini, kwa sababu wewe ni binadamu. Na kuhusu msaada, kuna msaada umeingia ndani ya hicho kijiji. Muda ukifika utasaidiwa. Cha mwisho, mume wako ni mchawi. Nendeni.